Matangazo yako mwenyewe unaopiga, ile ni pesa ambayo imetokana na nguvu ya nani? Ya Bwana Simba. Unajua leo angalia Tanzania wenzao wanafanya nini? Yeye anachoangalia Nigeria, Wizkid kafanya nini? Wizkid kajaza arena, Loi na Muma. Kwa nini mimi sisi wa Tanzania tunashindwa kufanya hiki kitu? Umeona tofauti yao na yeye?
Buni.
Afrika kuna. Kwa Afrika unamkosea. Yaani Afrika ilinuia kumfanisha na msanii wote wa kike Afrika unamkosea tena sana tu. Wewe mfanisha na kina Kim Kardashian, Irene, eh? Irene kashavuka huko level za Afrika. Mtoe. Mimi ni msiri mkubwa sana. Yaani wengi wanaona Juma mroporopo, lakini mimi ni msiri kuliko msiri. Yale ambayo naongea naona ni ya kawaida ambayo natakiwa kuongea. Hiyo Mwijaku kwanza niwaambie, Mwijaku ni mtu ambaye mropokaji, tangia akaunti yake imepotea kama ile bipolar yake imeongezeka mara mbili maradufu. Kazi, msisahau kazi ya mtu. Yeye Aristotle anaingiza pesa.
Noma sana. Noma sana. Sawa sawa.
Finally uzeni. Kikubwa tu ndugu yangu asipitilize sana. Asimsahau mke. Kuna boda boda, uzamaji. Alimpigia Dida, alimpigia simu hakupokea, ila alituma message akasema siwapigii kwa sababu nawasikia wapuuzi nyie, akacheka, basi maisha yakaendelea.
Hakupokea. Akajibu text. Ndio.
Mbaya sana. Acha sisi mashabiki tukutambulishe, acha wewe sio wewe ujitambulishe. Kazi, lakini mimi ni mtu ambaye nahifadhi vitu vya watu.
Bana Juma Lokole moja kati ya watu ambao town bwana kiukweli wamekuwa wakiliamsha dude kinoma noma kutokana na kauli zao, ufungukaji wao wa matukio tofauti tofauti ambayo watu kwetu wanakuwa ni surprise. Imemletea umaarufu mkubwa ukiachana kazi yake ya utangazaji. Mambo vipi brother?
Poa.
Tuko sawa?
Shwari.
Shavu kubwa Juma.
Alhamdulillah, nakula sana, nalala sana, mapenzi sana, lazima ninenepe.
Acha bwana. Tumpe pongezi nyingi sana shemeji.
Sana za kutosha tu.
Sawa sawa. Kuna mtu pengine ajiuliza saizi hivi dread za Juma Lokole waga zina gharimu bei gani kwa mwezi?
Mimi dread yangu bwana hii naitengeneza kila Jumamosi. Jumamosi naitengeneza, naenda zangu pale kwa ruksa kumtaja
Tuanze tu. Tuanze tu.
naenda zangu pale kwa J4 saruni, natengeneza kwanza kichwa changu nakiweka vizuri kabisa, alafu dread zangu zinatengenezwa pale pale. Yaani almost nikitoka pale natoa 200,000 300,000 yangu, basi safi kabisa.
Sawa sawa. Mwaka 2022 ndio huu tunasonga nao. Umeshaanza lakini ndio unasonga. Kwa mwaka jana 2021 kuna jambo gani ambalo pengine labda lilitokea kwenye upande wa entertainment usingependa lijirudie tena?
Uongo kwa baadhi ya wasanii ndio sipendi. Uongo, yani kujitutumua, kujifanya mkubwa wakati bado hujafikia hizo level. Hiyo ni mbaya sana. Yaani wasanii wasirudie iko kitu. Ni mbaya sana. Acha sisi mashabiki tukutambulishe, acha wewe sio wewe ujitambulishe. Yes.
Sawa sawa. Pengine labda ushauri wako sasa tufanyeje kwa mwaka huu ili mradi tuweze kuenda zaidi?
Kwanza wasanii kama wasanii wa Tanzania wajitahidi kuangalia wenzetu wanafanya nini. Wenzetu wamepiga hatua, wametuacha mbali, wawe una uchungu. Unajua baadhi ya wasanii ndio maana tuendelee kwa sababu ya chuki, roho mbaya, kusengenyana na vitu kama hivyo. Sawa, hata kama mtu una chuki zako kwa mtu, basi piga hatua, piga hatua, toka, Toka, piga hatua.
Juma kipenzi cha watu.
Shale, uko poa?
Uko poa?
Bana karibu.
Ebitoke nakusalimia.
Msalimie pia, ambaye
Karibu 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 karibu.
Mimi
Bana mfano wa Juma Lokole huyo.
namsalimie.
Juma nampenda sana, ni
Sasa sogea hapa, sogea hapa,
Wewe umekuja kunipa
ndugu yangu.
sogea hapa, sogea hapa.
hela?
Amos.
Yeah.
Hebu geuka huko, eh? Bana Juma papa anapatiwa 10,000 na shabiki.
Haya, asante.
Bana njoo njoo njoo.
Nimempa.
Sogea hapa mwanangu, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Wewe unaitwa nani?
Unajua mimi naitwa Kitenge Comedian, kaka yake Ebitoke.
Okay.
Yaani Juma kwanza ndio aliyenileta mjini.
Aha. Okay.
Yaani mimi niko mkoani na kuja huku Dar es Salaam napiga simu Juma ndo ananipokea. Njia zote kona kona zote Juma mimi ndo kanionyesha. Kwa hiyo ni ndugu yangu.
Sawa sawa.
Umeshanielewa eh? Kwa hiyo mimi nampenda sana.
Sawa sawa.
Juma ana moyo. Yaani Juma watu wengine wanamchukulia kwamba labda ukimwangalia hivi unaweza kuhisi labda kwa sababu ana jina kubwa, kwa sababu yuko karibu na boss Diamond Platnumz, labda atakuwa anaringa. Juma aringi. Juma anapokea simu hadi saa 8 usiku.
Acha bwana.
Mimi nakwambia.
La siri kabisa ambalo unaweza ukaambia watu wasilolijua kuhusu Juma.
Kwanza Juma anaongea na kila mtu. Alafu cha pili, la siri kabisa niseme, mimi niseme. Yaani ule utajiri wote ambao unauona wale wanachama wa WCB, Juma kawazidi.
Bwana kumbe Juma ana mawe zaidi tunavyofikiria. Hebu tuambie Juma, una bei gani kwenye nini account?
Hiyo siri yangu ndugu yangu, siri yangu kwa sababu unajua katika maisha husda nyingi, hasada nyingi, kuweka mambo yako ya benki tena saizi nianze kuchukua, maana ukiniambia nikikwambia kiasi fulani utaniambia naomba benki statement. Hiyo ni siri yangu mwenyewe.
Sawa sawa.
Kila mtu ana private yake kwenye maisha.
Sawa sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi kiukweli yamekuwa ni moto town. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mahusiano ambayo jana uliyaweka wazi, mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, hilo kubwa zaidi, lakini kabla tujaliingia hilo tuliongelela leo ili hapa kuhusiana na Irene Uwoya, bata lake, bata kubwa sana, anapiga bata kubwa sana kule, na inasemekana kwamba kwa maneno yako kwamba kuna kigogo ndo anasimamia hiyo show, anatoa huo mpunga na vitu kama hivi. Wewe unazipata wapi hizi Juma?
Mimi nimekuwa karibu na wasanii, baadhi ya wasanii nimekuwa nao karibu, na mimi bwana, licha ya haya yote ninayofanya kwa sababu ni kazi, lakini mimi ni mtu ambaye nahifadhi vitu vya watu. Mimi ni msiri mkubwa sana. Yaani wengi wanaona Juma mroporopo, lakini mimi ni msiri kuliko msiri. Yale ambayo naongea naona ni ya kawaida ambayo natakiwa kuongea. Labda ule utu wangu, kuwa karibu nao, na unanifanya nijue vitu vingi na wao wajue vitu vingi vyangu, kwa hiyo hivyo.
Sawa sawa. Irene sasa hivi anakula bata la kwenda tukaona dola dola zile.
Vibaya mno. Vibaya mno yani.
Unaweza ukamfananisha na star gani hapa Afrika ama tuongelee ulimwenguni?
Afrika kuna. Kwa Afrika unamkosea. Yaani Afrika Irene Uwoya kumfananisha na msanii wote wa kike Afrika unamkosea tena sana tu. Wewe mfananisha na kina Kim Kardashian, Irene, eh? Irene kashavuka huko level za Afrika. Mtoe. Babu, Irene ana pesa. Mbona tunajiulizaga Irene ana kiwanda cha kufyatua pesa? Kwa sababu anatumia dola, hatumii Tanzania shillings yule. Irene ana pesa wewe.
Sawa sawa.
Ah, ndio maana watu wanamchukia yule dada.
Noma sana.
Nimekuja kuamini watu wenye njaa ndio wanamchukia Irene. Punguzeni njaa vijana, tafuteni pesa. Ukimchukia aliyekuzidi maisha, kazi bure haisaidii. Ndio umasikini mnaupalilia moto jamani, ndugu zangu, tafuteni aliyekuzidi kakuzidi tu.
Kumbe Irene na watu ambao wanamchukia.
Wapo binadamu yule. Wapo. Wewe uje kusikia kwamba umenunua nguo mpya tu ndugu yako karibu anakuchukia. Wapo, Irene anachukiwa na wasanii wenzie vibaya mno, kila siku vilinge wanamsema. Watu wanakesha kwa Wakalumanzira, Irene ashuke, Irene hawezi kushuka bobu.
Acha bwana.
Alafu hata wala alingi wala hatumii nguvu nyingi, anatumia pesa kwa watu wake wa karibu. Basi anawakimbilia na umkimbilia, basi ndio yuko hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukimletea makuza na kupiga kikono kaa pembeni, maisha mengine yaendelee. Hana maneno mengi tajiri yule.
Sawa sawa. Kiukweli kabisa mpunga ambao anautumia Irene katika bata zake sasa hivi inawafanya watu wengi sana tujiulize, na hizi story kwamba kuna kigogo ndo anatoka naye inaweza ikatuaminisha. Hii iko vipi? Ni ukweli ama iko vipi?
Ni mtoto wa kike kweli. Irene ana kigogo mzito, anatoka naye, lakini sio wa Tanzania. Hilo linafahamika, liko wazi. Anampatia pesa kwa sababu ni binti mzuri, mrembo. Irene ana hekima, anajua kukaa na mwanaume, anajua kumhendo mwanaume. Kwa nini asipewe pesa? Unajua kuna maneno mawili. Kuna tajiri mnaoita matajiri, yani kwamba kuna bosi ana hela, alafu kuna bosi ana hela alafu mtoa pesa. Kuna watu wana pesa lakini wabairi kutoa pesa, lakini kuna watu wana pesa afu wanatoaji wa pesa. Tofautisha watu wawili.
Kumbe unaweza ukawa nacho afu ukawa mbaili.
Mbairi utoi, lakini kuna bosi ana pesa lakini anatoa pesa.
Ndio.
Irene sasa wa kwake ni tajiri afu anatoa pesa.
Diamond naye tunaweza tukamweka kwenye kundi gani kati ya matajiri hao?
Huyu mwamba ni mtoaji. Huyu mwamba mtoaji, lakini mtoaji wake mpaka ufanye kitu ambacho utamgusa kwamba anapenda kusaidia jamii. Nasibu umwambie kwamba una shida kodi ya nyumba, una shida hivi, umefanya kazi, unafanya kazi. Nasibu anakupatia jina. Anakupatia jina wewe ukatafuta hela, sio akupe hela. Kwa sababu akikupa wewe pesa leo, kesho utaendelea kumuomba pesa. Hiyo ni mbaya, atakulemaza. Nasibu anakupa jina, anakupa jina yeye mwenyewe anajua. Nakupa jina katafute pesa. Basi.
Kwa maana unamaanisha kwamba watu ambao wapo ndani ya brand ya Wasafi wanatengeneza majina na sio pesa.
Wanatengeneza majina. Sio yani unapewa pesa kutokana na kazi yako uliyofanya, lakini unapewa jina ili ukatafute pesa. Ndio wale anakuja tu balozi wa huku, balozi wa huku, matangazo yako mwenyewe unaopiga. Ile ni pesa ambayo imetokana na nguvu ya nani? Ya Bwana Simba. Ndio style hiyo na ndio inavyotakiwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumalizie hapo kwa Irene hapo. Tulidokoa kidogo kwa Nasibu lakini bado tunaendelea na Irene. Aristote pia ni moja kati ya watu ambao wameunganika kwenye ule msafara. Lakini Aristote tunakumbuka ameoa hapo juzi juzi hapo. Mwaka jana, si ndio ameoa Aristote? Sasa inakuwaje tena muona kwenye misafara bwana harusi yule ambaye juzi juzi tu hapa ametoka kuchukua mke?
Aristote Swahiba Aristote. Kuoa sio shida. Aristote yupo kazini. Sasa na mimi natoka hapa sasa hivi naenda kucheza kibisa Mwanza. Nimeaga familia yangu, nipo kazini. Mke wake anajua Aristote yupo kazini. Aristote biashara yake ya saluni. Saluni kaajiri watu wengi wanafanya kazi. Kwa hiyo na sasa hivi biashara ipo mkononi. Akiposti mawigi yake, akiposti saluni yake, mtu anayeulizia anapewa direction kabisa, manager mfuate manager. Aristote ni bosi, sio Kwa sio kila saa kae ofisini. Michongo mingine lazima ifanyike. Ukitegemea ofisi moja utakufa njaa ndugu yangu. Aristotle ipo kule kazini, akitoka kule kumfurahisha bosi, maana anatakiwa uongee mpaka mishipa ya face sura ikutoke, mishipa ya shingo huko ionekane. Bosi akimwambia bosi umenuna. Ah, bosi usinune, unamchekesha kidogo. Hela inaingia, bosi naye anataka kuvaa nywele nzuri, hujamuuzia bado. Nywele ya milioni, hujarudi na hela. Sasa na hela yako kupiga kelele. Kazi, msisahau kazi ya mtu. Aristotle anaingiza pesa.
Noma sana. Noma sana. Sawa sawa.
Finally uzeni. Kikubwa tu ndugu yangu asipitilize sana. Asimsahau mke. Kuna boda boda, wauza maji na nini.
Ndio hicho ambacho nataka nikwambie.
Mwanamke aminiwi sana, sio kumwamini sana we. Naye binadamu naye ana hamu zake.
Inabidi kazi pia usike.
Ah, kazi sana ndugu yangu, unywe maji mengi.
Ushauri sasa huko Aristotle, ushauri.
Nazi Aristotle ukirudi maji mengi, nazi, juisi za tende nyingi. Bila hivyo ndugu yangu, kuna boda boda. Tutaki masiala boda boda kwa wake za watu. Kuna wauza genge, mabucha, madalali wa magari, ogopa. Aristotle, usimwamini mwanamke.
Noma sana. Okay, jana kuna announce kubwa kabisa ukaitoa. Wengi sana tukawa tunataka kujua Juma ameaminishwa, anatuaminisha vipi ama hili anatuambia kwamba Diamond na Zuchu hapo kwenye mahusiano, ushahidi ameupata wapi? Lakini pia kama tunakumbuka Mwijaku alikuwa ni moja kati ya watu ambao alituambia kwamba Diamond na Zuchu hawawezi kuwa kwenye mahusiano, kinachotengenezwa ni drama ili mradi kuweza kutrendisha kazi zao. Juma jana ametuambia kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano. Inakuwaje hapo?
Kwanza umetaja brand mbili tofauti. Juma, ukizungumzia Lokole, Lokole wa Wasafi. Ukizungumzia Juma, Juma wa Wasafi Media. Ukimzungumzia Mwijaku na umzungumzia Mwijaku wa Clouds, ni vitu viwili.
Tofauti.
Vitu viwili.
Tofauti.
Sasa ukimzungumzia Juma wa Wasafi na ukimzungumzia Diamond, ni Diamond ni mmiliki wa Wasafi. Kwa hiyo mimi nipo ndani ya kampuni na achaje kujua mtu wa nje aje kujua. Ujiulizi. Kwa hiyo Mwijaku kwanza niwaambie, ni Mwijaku ni mtu ambaye mropokaji, tangia akaunti yake imepotea, kama ile bipolar yake imeongezeka mara mbili maradufu. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya Mwijaku analopoka vitu ambavyo si vya anajua kabisa hivi sio vya kweli, ili mradi kuweka kurecover account yake ikae sawa. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu ni moja ugali wake anautafuta, sio mbaya. Kusema Diamond na Zuchu kutoka, ya sawa anatoka, lakini sio kwa ubaya. Kwani Zuchu ni binti mbaya? Binti mzuri, mrembo, ana hekima, anajua kupika, binti ambaye anajua kumhendo bwana. Zuchu akitaka kumbeba, anambeba bwana mgongoni, anaenda kumuogesha. Huyo wa kawaida.
Acha bwana. Juma umeyashuhudia hayo?
Zuchu anambeba bwana mgongoni, anaenda kumuogesha.
Ndio.
Anamfukisha na uturi. Bwana saa mbili anarudi nyumbani kuangalia Taifa Habari na bibi. Wewe unapata wapi raha za hivyo? Mtoto wa Kizanzibari yule. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, kila mtu anapenda hizo raha. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza, na ndio maana jana tukaweka wazi kama wana mashamsham. Za ndani nimekupa Global.
Ndio, sawa sawa.
Kataa ni lazima, kwa sababu hata mimi mwenyewe jana nimejilipua tu kuongea, kwa sababu hata muhusika mwenyewe hajaongea, hajaweka wazi, hajafanya nini kiherehere changu, na ndio maana hata mwishoni nikasema leo kutoka hapa barua kazi sina.
Unaachishwa kazi.
Inawezekana kama nitakuwa nimetoka nje ya miiko ya kazi, lazima niachishe kazi, lakini jana nimefanya kazi yangu kiuweredi kabisa, na ile segment za ndani ni segment ya umbea. Na Diamond tulikuwa tunamuongelea kama Diamond, hatukumchukulii kama boss. Pale tunamtaja Diamond msanii wa Tanzania. Kwa hiyo tukishamaliza pale, tukirudi nje ndio bosi wangu, ni radhi, bosi wangu 1 2 3, maisha mengine yanaendelea.
Hebu niambie baada ya pale alikucheki Diamond?
No, kama ulifuatilia kipindi jana, tulimpigia Dida, alimpigia simu hakupokea, ila alituma message akasema siwapigii kwa sababu nawasikia wapuuzi nyie, akacheka, basi maisha yakaendelea.
Hakupokea. Akajibu text. Ndio.
Bosi wetu mzungu, sio mtu wa kumind vitu vya kawaida hivi kwake.
Sawa sawa. Za chini chini.
Angekuwa bosi mwingine hapa sasa kasha kuandikia barua, Noah inakusubiri pale, wewe ndani ukapumzike kwanza siku nzima, masaa 24.
Kwa picha hii tutegemee kuendelea kuyafukua mengine.
Mengi tu, mengi tu, mkisikia basi endelee kutegea sikio 88.9 Wasafi FM, mtapata mengi.
Sawa sawa. Ukazungumza pia na Khadija Omar Kopa ambaye ni mama yake na Bi Zuchu ama Zuhura, umeelewa, naye pia akasema kwamba yeye afahamu kuhusiana na hilo, lakini pia hataki pia kuzungumzia lolote.
Yes.
Kuna sintofahamu zinaendelea kuhusiana na Khadija Kopa na Bi Sandra. Watu tunajiuliza msuguano huu umeanzia wapi haswa, lakini pia inakuwaje kama watu wawili wanakuja kuingia katika mahusiano Diamond na Zuchu, wazazi wao wapo katika misuguano, hii picha itakuja vipi yani?
Sio kweli. Kwani wana ugomvi? Hawana ugomvi. Mimi nakumbuka Juzi Bi Khadija alikuwa na show London, aliondoka na RJ.
Romi.
Yes, hey Romeo aliondoka. Ile siku kabla ya kuondoka, kama leo Bi Khadija alienda dukani kwa Esma na mama pia alikuwepo, akamchagulia vitenge, vitambaa, alikuwa anatafuta nguo kushona ya kiasili ya vitenge. Kwa hiyo hivi vitu vingine watu wanatengeneza kwa sababu ya karakta yake Bi Khadija ambayo yeye yupo anaigiza tamthilia Mkorofi Mkorofi, anaimba taarabu, nyimbo za mafumbo na vitu kama hivyo. Na mama huko yani kwanza mama ndo sio mtu wa maneno. Yaani mama sio mtu akikukataa kukataa mwenyewe tu kwa nafsi yake, sio mtu ambaye kuongea ongea. Kwa hiyo tusipende kuwagombanisha, hawa ni wazazi wetu. Umeelewa vizuri? Yaani tuetiane hizi drama wenyewe vijana, wazazi tuwape heshima yao kama wazazi. Na ndio maana sipendi kuongelea sana yani wazazi, kwa hata kama mzazi akiwa msanii, sipendi kumuongelea mzazi. Mzazi mtoto mdogo. No.
Juma, pengine labda katika mahusiano haya kitu gani kikubwa utatamani labda pengine uone kinafanyika kwa watu hawa wawili?
Kazi nzuri. Kazi nzuri, tutarajie kazi nzuri kama yani ile waipendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania ndio ninachokitaka. Yaani wawe Zuchu Zuchu wa kimataifa. Diamond Diamond, yani pale alipogota aendelee. Yaani unajua raha ya Diamond, yeye anaangaliaga tu kiu yake kubwa kushindana na Nigeria. Unajua leo aangalie Tanzania wenzao wanafanya nini. Yeye anachoangalia Nigeria, Wizkid kafanya nini? Wizkid kajaza arena, Roy na Muma. Kwa nini mimi sisi wa Tanzania tunashindwa kufanya hiki kitu? Umeona tofauti yao na yeye? Mimi nataka nimuone Diamond yule ajaze arena. Diamond kashika bendera MTV Base anakuja Tanzania tunampokea hivyo. Ndio tunataka. Ama masuala mengine ya mapenzi yanakujaga na kuisha tu.
Uliteleza pale kuna muda kwenye kipindi kama ulitaja jina la Ali Alia, na wengi tulifikiria huko.
Ha?
Kama uliteleza kwenye kipindi jana pale, kama ulitaja jina la Ali, watu wakamalizia kwenye comment kule, bwana ni Alia.
Waongo bwana, sikutaka kumtaja Alia, sio Alia. Sio Alia. Nilitaka kumtaja mtu mwingine kabisa.
Kweli Juma?
Ali mpiga picha wetu alikuwa ameingia. Wakati naongea ile segment, mpiga picha wetu akaingia, sio Alia.
Bwana Mungu atakuona, mpiga picha naitwa Ali.
Ananiona kweli? Anaitwa Ali. Sijasema Alia, kwani nisema Alia? Nisema Ali.
Ali Sasa watu wakaimalizia kule mbele kule.
Wao ndo wanataka iwe hivyo, lakini aliingia mpiga picha wetu pale anaitwa Ali. Kuna mpiga picha wetu anaitwa Ali Jimmy mwopo mule ndani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine lolote la kuwashauri watu na wapenzi wa ama wafuasi wa Juma Lokole, lolote la kumalizia.
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia kuanzia mitandao ya kijamii, alafu hii za ndani kila siku asikilize, kwa sababu ni ya moto mpaka ya moto tena.
Sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.